Siwezi kusubutu kusema kwamba ninashukuru, labda ningesema ni rahisi kusema nipewe pole. Nimetafakari na kukaa na jambo hili kwa muda wa kutosha tangu nimepokea taarifa kuhusu wajibu huu. Fikra za uzito kuhusu aina ya utumishi zimeendelea kuongezeka siku hadi siku, hata siku ya leo. Naomba kwa unyenyekevu niweke mbele yenu ombi la msaada wa sala kusudi Mwenyezi Mungu anijalie hekima na busara ya kutekeleza wajibu huu mzito wa utumishi katika Kristo kama askofu pamoja nanyi. Ninapokea kijiti au mraba wa kazi kutoka kwa watangulizi maaskofu katika huduma hii, ilivyo desturi ya kanisa tangu mitume, si kwa mastahili yangu, bali mapenzi yake Kristo aliyetuagiza tuitangaze habari njema kwa watu wote. Ninaomba sana msaada wa Mungu kusudi nifikishe salama kijiti hiki kama relay hadi kituo kingine. Mungu Mwenyezi aliyeanzisha kanisa lake katika Kristo kama sakramenti ya wokovu ulimwenguni, anijaze hekima ya Roho wake Mtakatifu ili niweze kutumikia na kukoleza ndani ya kila moja mwamko wa huduma ya upendo katika Kristo. Mhashamu Baba Askofu Mkuu, wapendwa mapadre washiriki wenzangu katika utume, watawa pamoja na waamini wote, naomba tena na tena msaada wa sala, ushirikiano katika utume na mshikamano wa dhati kwa njia ya uwajibikaji. Niombeeni maamuzi sahihi na moyo wa utulivu katika kipindi hiki cha matayarisho kabla ya kuwekwa wakfu kama alivyosema Mhashamu Baba Askofu. Kwa maombezi ya Bikira Maria mama wa Kanisa, maombezi ya mitume, ya Mtakatifu Rita wa Kashia ambaye kanisa leo linaadhimisha kumbukumbu yake, na ya watakatifu wote, Mwenyezi Mungu anisaidie.